Fanye vile tunataka. Na hawa wakili wakati mwingine wanakuja wanatuambia uongo, na saa ingine wanaweza sema uongo hata wenyewe wamekufa na wako hai. Na unaona wako pande hii wanatetea uongo kabisa mpaka ifanye nini? Ndio nimesema tuwe na mchakato wa nchi. Tuketi pamoja tuulizane nini inakula ingine. Shida kwa Kenya hii sio rais, shida ni mindset. Sababu umeona wanasiasa pale, kesho rais akiwaita akiwapatia kiti, unajua wataongea tena, watapinduka waseme rais ako sawa kabisa, shida ni nyinyi wananchi. The same people. Kwa hivyo ni kusema kwamba shida Mwanamisi sio nini, sio rais. Shida ni mikakati ambayo tumeweka kwa meza kutuongoza. Unaona hii moto inawaka kusema kweli, na mmeniambia ati hizi moto hiyo mafuta imenunuliwa na vijana wametupa kwa mtandao na wakasema tuje na petrol lita hii walete hizi
Wamesema maji na mask, hawakusema petroli.
lakini petroli na hii miguu hawa watu vijana wana magari, nani ameleta hii miguu kuchoma kwa barabara?
Labda polisi.
Ati polisi ndio ameleta.
Ningependa kusema jambo moja kwamba tumekuwa na mkusanyiko wa viongozi haswa tangu hii hatma ya rais. La kwanza lilikuwa lile ya National Dialogue Committee ambayo ilijumuisha viongozi wa upande zote mbili wa upande wa serikali na pia wa upinzani. Na kulikuwa na recommendations hapo ambazo zilipaswa kutekelezwa. Miongoni mwao ilikuwa aidha kuhakikisha kuwa IEBC imewekwa, yani makamishna wameandikwa, pia kukuwe na some arrangement of government and so on. Na hayo mazungumzo, na pia kulikuwa na an issue kulingana na haki kwa wale ambao walioathirika kutokana na migomo ama maandamano yaliyofanyika mwaka wa 2023. Sasa kupitia hadi wa sasa utekelezaji wa recommendations hizi hazijafanyika. Hata pia hapo awali kulikuwepo na jopo zingine ambazo zimeweza kuwekwa. Kwa mfano kulikuwa na jopo la kazi kuangazia kazi za hali ya maaskari, idara za usalama, idara za magereza na pia za wale vijana NYS, na pia walitoa maoni, walichukua maoni kutoka kwa wananchi na pia wakaweza kushawishi serikali waweze kutekeleza baadhi ya recommendations kadhaa. Hadi wa leo bado recommendations hizi hazijaweza kutekelezwa. Na swala ambalo tunapaswa kuuliza ni tutakuwa na how many more either conferences, tuite handshake, ama tujumuishe watu wangapi waje waingie katika serikali ndio tuweze kutekeleza haya mapendekezo ambayo yametolewa. Na ni swala ambalo linaonyesha kwamba tuna changamoto la utekelezaji wa zile mapendekezo ambazo zimetolewa katika institutions mbalimbali, na haswa hata wakati tunapozungumza saizi kuna wale ambao waliathirika 2023 mwaka jana na pia mwaka huu, na bado wote wanadai haki, lakini utapata hizi changamoto bado zipo, haswa katika utendakazi, haswa katika uwajibikaji, haswa katika pia kuweka rasilimali kuhakikisha wale ambao wanafanya uchunguzi, upelelezi ambao watahakikisha maafisa mbalimbali wanajukumika, pia wapewe nguvu ili waweze kutimiza kazi yao. Na hapa ndipo tunaangazia kwamba ikiwa serikali haitaweza kuzingatia haswa haki za jamii na za kiuchumi ambazo zina affect mwananchi kwa kila siku, ndiposa utaona Wakenya wengi watahisi ni kana kwamba aidha wamebaguliwa ama services ambazo wanahitaji hawapati kwa njia ambayo inafaa. Na pia utapata wataweza kusema kwamba aidha hawana imani na uongozi fulani ama hawana imani na jinsi ambavyo aidha institutions mbalimbali zinatekeleza jukumu zao. So ndiposa wanakuja kutoa malalamishi, na ni haki yao na ni muhimu Kwamba serikali iweze kuwasikiza na sio kuwanyamazisha kwa lazima, aidha kwa kutumia nguvu kiasi au kwa kutumia idara zetu za askari ili kuweza kusuppress watu ambao otherwise wangeweza kupata kuzungumza na serikali. Ndiposa ni muhimu wakati pia daktari anasema tujumuike sote pamoja, ni vyema tuweze kupata hiyo reflection, tujiulize from hapa tutaenda wapi? From sasa kutokana na mchafuko huu, ikiwa yule mtu ambaye ataumia tena sasa atakuwa nambari nyingine ya kuongezea kwa wale waathiriwa wa mwaka jana na wa mwaka huu, ama tutajaribu kutafuta mbinu ambayo itaweza kuleta uwajibikaji haswa kwa raia na pia katika institutions kama zetu za serikali. Na ningependa kuguzia pia kuna institution ambayo iko na jukumu la kuangalia discipline za askari wetu, na hiyo ni the National Police Service Commission. Na mapendekezo ya jopo moja iliweza kusema tume hii ilikuwa imefeli katika roli yao, na hata wali recommend ya kwamba ikiwa wanaweza kushawishiwa waweze kujiondoa, basi wapewe nafasi, manake utovu wa aidha adhabu kwa askari na kukiukwa kwa sheria, ufisadi na changamoto ambazo idara zetu za polisi wanapitia hadi wa leo hazijaweza kutatuliwa vyema kutokana na role ambayo hii tume hii inafanya kazi. Na ni muhimu pia tuzingatie na tuweze kufanya ile reflection na tujue ni issues gani hizi ambazo zinafanya askari wetu kutumia nguvu kupita kiasi na wasije wakaalau Wakenya waweze kujiexpress kwa njia ambayo inafaa.
Nafikiri pia katika kuchangia unakuta wakati mwingine tuna mfano maandamano kama haya, kuna vile ambavyo tunajichanganya kwa sababu hii leo mi najua ilikuwa ni ile kufanya kumbukumbu ya wale ambao tuliowapoteza.
Ambapo kama ukiangalia kwenye gazeti hapa, yeyote ambaye atakuwa na gazeti la leo, kile kitu ambacho kiko mbele ya hii picha ni kwamba leo ni kumbukumbu ya hawa ambao tumewapoteza.
Naam, ndio. Naam. Naam. Wale tuliowapoteza.
Nilikuwa nataka niulize swali hilo hilo, yale yanayotokea pale, je, tunawapatia heshima wale tuliowapoteza?
Naam. Naam.
Tunawakumbuka wale tuliowapoteza, ama tuko tayari kupoteza wengine katika njia ya kutaka kudai haki yetu?
Nafikiri lao ungeliona mtandao wa kijamii usiku kuamkia leo, ukiangalia kwa X, ukiangalia kwa TikTok na kwengine, ni kana kwamba yani vijana wetu wamekuwa that hopeless, kuwa ni kana kwamba yani hakuna matumaini. Imekuwa tu utakuta pengine nembo kubwa sana walikuwa wakitumia wakisema asubuhi tutakula breakfast, lunch tule Ikulu, alafu sapa tutakula wapi? Binguni. Na mzazi wangu atapewa milioni 2. Ni lugha ambayo ilikuwa inatumika. So ukiangalia pia inaonyesha sehemu fulani ya hopelessness ambayo tumefika, yani hakuna hope zaidi, kwa sababu unakuta kwa maandamano ya mwaka jana zile issues ambazo zilikuwa raised, ni nani ambaye alikuja kuishia baadaye kuwa ni beneficiary? Ndio broad based government ilizaliwa. Je, ile imeweza kuangazia yale malalamishi ambayo Gen Z walitoka kwenda kutafuta? So unakuta yani kuna swala hapa, lakini mwenye kufaidi ni mwingine. Ndio maana ndio yale ambayo sasa yalikuwa yanazungumzwa, kwa nini Kisumu kumetulia, pengine Eldoret na kwengine, kwa nini imetulia? Lakini kwa nini tusiweze kuangazia zile issues? Kwa sababu ni kweli mswada wa fedha ulikuwa na tatizo. Ni sawa. Na je, pengine kwa wakati huu wamerudisha yale yale, wameweza kuiaddress ama wameleta kwa lugha nyingine, wakabadilisha herufi hii wakaiweka hapa na yakapita yenye kupita. Alafu kitu cha pili nilikuwa nazungumzia, yani wakati mwingine tunajichanganya kwa sababu gani? Ni kweli tunakuja kuomboleza wale ambao tuliwapoteza, na ni masikitiko, haifai hata nafsi moja iwe ni yenye kupotea ama kuumia.
Wala kuumia.
Ni mtu aje aweze kutoa, kwa sababu tuna katika katiba kuna hiyo freedom expression, na pia tuna haki pia kuja kuandamana. Na ikiwa zote hizo ziko, ni kwa nini hizi sheria zisifanye nini, zisiwe ni zenye kutumika, ama zinatumika kwa baadhi ya watu na kwa wengine haziwi ni zenye kutumika? Kwa sababu ni kama ni sheria ambazo tuliziweka pale na hatutaweza kuzitumia, basi sioni haja zikuwa ziendelee kuwa pale, zitolewe, tufanye mambo mengine. Na ndio maana unaona mwishowe wale ambao wamekuja kufaidi ni watu wengine totally kabisa. Na wale ambao wanakuja ku raise issues ndio hawa ambao wanaitwa ni wahalifu. Tena unaona wanakabiliwa kihalifu. Na katika hali kama hiyo unakuta sasa hiyo ambayo inakuja inakuwa inafanya nini? Inakuja inaharibu. Ndio unakuta tunafika ile kiwango kuwa hatumwamini rais hata akiomba msamaha. Na tena hatujaona kwa vitendo, kwa sababu leo tungeambiwa katika hawa 60 na kuna angaa 10 visa vyao vimeangaziwa, wale ambao walihusika kesi zao zaendelea, hawa wamepata fidia na hizi familia, angaa tungesema kuna mikakati ambayo inaendelea. Lakini ukiangalia katika hizi 60 unakuta yani vile ambao daktari hapa ametuambia 2%. Na katika hayo washauri wanampoteza, hawampatii uhakika, hawampatii rais uhakika wa mambo yalivyo. Wao watamwambia ground iko sawa. Hawa unaona wakiandamana wamelipwa na opposition, hawa ambao wanaandamana wamepata pesa, wanafadhiliwa kutoka nje. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio namna wanavyomshauri rais, definitely hatutakuwa ni wenye kupata natija, hatutapata matokeo ya ule uhalisia wa mambo. Ni yeye akayakubali. Haezi tu, hata angelikuwa mzuri namna gani asingelifanya 100%, lakini angelifanya kwa kiwango ambacho tunajua ambayo itakuwa ni ya kufanya nini, itakuwa inaonekana kweli anajitahidi. Na kisha tatizo la kutofuata sheria ni tatizo kubwa sana, na tumeona katika mambo mengi, na tutarudia, wakili hapa ametaja ni ripoti ngapi ambazo zimetolewa, na unakuta wakati nikianza kuzungumza kuna nyingi TJRC hizo ripoti hazijai kuwa implemented. Haya, hizi za polisi hakuna ambaye anaweza zifuatilia, na haya mengine yatakuja, yataisha, yataondoka. Na hata swali ambao tujiulize baada ya leo haya maandamano, ndio tumemaliza maandamano ama what's next? Na unakuta tutabaki pale pale. Na kisha tatizo lingine ambalo tuko nalo kama nchi, unakuta report kama hiyo ya NADCO, mi kibinafsi sikubaliani nayo. Kwa sababu unatizama ni wanasiasa ambao waliitwa wakaenda wakakaa na wakazungumza, ni interest za nani? Wanasiasa, na ni hawa hawa ndio wametuweka hapa. Na unakuta tatizo letu pia kama Wakenya, kazi yetu ni unavua hii nguo unairudisha. Kwa hivyo tunakuja tumejibadilisha, yani ni wale nyani lakini tunawabadilisha msitu mwingine. Na hilo unakuta ni hawa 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 ambao tuliwapinga ule wakati mwingine, ndio hawa hawa ndio sasa tushaona sasa hawa ndio watafaa, hao ndio tutawapatia wakati mwingine. Lakini walipokuwa pale katika zile nafasi walitufaidi na nini? So kwa hiyo kile ambacho tunatakiwa kuwa tunapigania hapa hii leo kama Wakenya ni ile kuwa kuna utekelezaji wa sheria, sheria inakuwa ni yenye kufuatwa, na ndio hayo ambayo hatutaki kuwa ati tunazungumzia mambo ya nini individuals. Ni tuzungumzie hizi taasisi. Hii ni taasisi, kuna hizi idara zote za kinini, je, zinaweza kuwajibika inavyohitajika? Hayo ndio ambayo tunahitaji, kwa sababu leo tutasema leo he must go, akiondoka kesho ndio tutakuwa tumeondoa haya matatizo, ama tutakuwa tumebadilisha mwingine aje ambaye ni mbepari zaidi hata kumliko huyo ambaye aliyoko. Kwa hivyo ikiwa sheria zetu zitakuwa ni zenye kuheshimika, sheria zetu zikawa zenye kufuata na zikawa ni zenye kutekelezwa, tutakuwa tumepiga hatua nyingine. Ndio tumetoka mbali tulikotoka. Miaka ya nyuma unakuta kuna pia tumewahi kupitia kipindi kama hichi wakiita ile second liberation. Na nafikiri naomba hii ndio third liberation ambayo tunaendelea nayo, na tunaomba iwe na matunda mazuri. Hatutaki kesho mtu ambaye atatoka anataka kujielezea, kwa sababu hatuwezi tukakubaliana kama yani nchi ambayo ina raia zaidi ya milioni 50 tukubaliane kwa mtu mmoja. Mimi nitakuwa na mawazo yangu na nitapendelea mtu fulani awe kiongozi. Kwa hivyo isiwe mimi nikiwa na hisia kuwa leo nataka Bashir ndio awe rais, nikiwa sasa mimi nitakuja kufinywa ama nikaja kupotezwa. Lazima tuachiwe na huo uhuru, kwa sababu hatuwezi hata tawala fikra za watu. Na kisha katika mengine ambayo tunahitaji ni kuwa yani demokrasia yetu katika hili eneo imekuwa na imekomaa sana, na ukilinganisha na nchi zingine imekomaa tena kwa kiasi kikubwa zaidi.
Lakini tusije tukataka kuwa tunataka kuiregesha nyuma, tunaona hatua ambayo tumepiga. Hapa tunazungumzia watu 120, wale vijana ambao tulipoteza mwaka jana na wale ambao walipotea kabla mwaka 2023, na kuna wengine kabla tupate hii second liberation, kuna wengine pia ambao waliopotea, lakini natija yake hata ile first liberation yenyewe akina Dedan Kimathi walilipa kwa damu. So kwa hiyo ni sawa na ni masikitiko, na hatutaki tuwe katika hii. Tunataka tufikie kiwango ambako tunaweza tukakaa chini tukasema hili ambalo nalifanya hatukubaliani nalo. Hili ambalo sisi hii ni si jambo ambalo tunakubaliana na, mtu akaja akafanya mambo yake na akarudi. Na tena si mambo ya tena ya kulazimisha, kwa sababu maandamano kama haya, ikiwa mimi nitaamua mimi siandamani, nitaenda kufungua biashara yangu. Ndio hayo tulikuwa tunayasema, nitauzia watu maji, nitauzia watu kile ambacho wanakihitajia, na nirudi nyumbani mimi bila kuporwa, bila kuumizwa, bila na yule ameweza kuexpress nini mawazo yake, na mimi nimeweza kufaidi kivyangu bila nini. Idara zote katika serikali lazima ziweze kuwajibika na kufanya yale ambayo yanahitajika. Na hii mambo ya uchochezi ambao unatumika na wanasiasa sana, kwa sababu at the end of the day ni wao, na tumewaona wengine hata katika vyombo vya habari na nini wakisema si mimi nitalipa vijana 200 waende wafanye nini, wachunge mali. Lugha inatumika nzuri ya kupamba pamba, lakini uhakika ni tunaona ni haya ambayo yanakuja kufanya nini, yanakuja kutokea. So kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni pande zote mbili tuwe na ile ambayo tunaita kila mtu aweze kushika nafasi yake. Mombasa angawa kwa hii leo ametuonyesha mfano mzuri sana ambao kuwa siku nyingine katika maandamano kumbe tunaweza tukafanya mambo na mtu akatoka bila kuumizwa, biashara ikatoka bila kuenda hasara, na kila mtu akarudi nyumbani, lakini ule ujumbe ukawa umefika. Shukran.
Mimi na swali ningewauliza wenzangu hapa. Mnajua ni kwa nini ninapendekeza tuwe na mchakato wa kitaifa? Wale watu nimeona hapa kwa barabara wamenishangaza. Kuna wale walikuwa wakuu wa sheria katika nchi hii. Chief Justice alikuwa pale, nimemuona kama hukumuona mahali, alikuwa kwa hiyo njia. Nina hakika huyo mkuu aliyekuwa mkuu wa sheria zote ama Chief Justice wetu hapa awali, nini ilikuwa katika akili zake? Alikuwa anaenda maombi ama alikuwa anaenda kuandamana? Na kama alikuwa anaenda maombi, tungeketi mapema tuulizane mimi na yeye, tushikane tuende maombi. Kama ningejiunga na yeye, hata mimi ningekuwa nakula moshi. Ama kuna kitu nyuma, kuna mambo ambayo sisi wengine raia tufahamu. Okay? Na ni ukweli ni kwamba hakukuwa na uwezo wa kujua ati leo kuna watu watakula hiyo. Ama na nyinyi wanasheria, kwa nini mnakuwa hypocrite?